Maana sikujaliwa kupata kazi. Lakini Solomon anasema hata kama kuna hizo sababu zote, kuna neema ambayo huleta nafasi katika maisha ya kila mwanadamu, na ukishika hiyo nafasi vizuri unainuka. Na kuombea uinuke, na kuombea uweze kuconnect na hiyo bahati na wakati. Kiswahili imesema wakati na bahati huwajia wote. Time and chance come to all people. And so I don't know, sijui wewe uko wapi. Naweza kuwa unasema mimi sijawahi kupata nafasi na ninaingojea kwa hamu na gamu, lakini labda imepita. Lakini kuna wengine wako katikati ya hiyo nafasi. Mungu amenituma nikuambie, redeem time, uokoe wakati, komboa wakati. Kuna watu wana buy time, kuna watu ambao wanaharibu wakati. Sijui kama umesikia watu wakisema wana kill time. Wanakaa huko kwa maduka wakihesabu magari. Hiyo ni KDJ, KDP, KDQ. I don't know the latest size tumefika wapi? KD? Q. D? R imetoka. Kwa hiyo tuko KDR. So hiyo siku anasema leo nimeona KDR na anaenda akipiga kifua kwamba leo nimekaa hapa barabarani na nimekuwa wa kwanza kuona KDR. So baada ya kuona KDR alafu wapendwa, Bwana asifiwe sana. Yaani killing time, killing opportunities, kuua wakati na kuua nafasi. Na kuna watu wanaitwa nitafanya. Bwana asifiwe sana. Wako hapa? Wako?
Wako kwa hii pande ingine.
Nitafanya. Wacha niwaambie nitafanya huwa anafanya nini ndio uniambie kama hapo hapa. Nitafanya huwa anasema kila wakati nitafanya kesho. Kesho ikifika anasema nitafanya kesho hiyo nyingine. Kesho hiyo nyingine ikifika anasema, na kila siku kuna excuse. Ndio maana hata kuna watu hawakuja church leo. Unajua walisema nini?
Kunanyesha.
Walisema nini?
Kunanyesha.
Kunanyesha. Sawa. Tunahubiri. Na nyinyi hamkuona kunyesha, hamkupata na hiyo kunyesha. Umeenda aje na nyinyi? What happened? Ama mnakaa Sudan? Mliamua kutoka na mvua. Alright, hao watu wa kila siku wako na excuse. Leo wakasema sitafanya kwa sababu kuna mvua. Mvua inaendelea mpaka mwezi wa ngapi? Kawaida. Na huko December, January. Na tukifika January kuna kajua huwa kanawaka kakali sana, huwa scorching sun. Tukifika January wanasema hii jua iko nyingi sana, wacha kwanza ipite. Wacha kwanza ipite. Nitaanzisha biashara hii jua ikipita. Haya, jua ya January ikipita, tunafika March, April. Mvua inaanza tena. Nasema hii mvua inasumbua sana, acha ipite. Mvua ifanye nini? Ipite. Tukitoka mvua ya March, April, tunaendanga wapi? Kwa baridi ya June, July, August. Nasema wacha baridi hii ipite. Hatuendi mahali, bado kuna wakati. Ukitoka kwa baridi tunaenda wapi? Kiangazi. Nasema kiangazi imesidi sana. Mwaka inapita, mwaka ingine inapita, mwaka ingine inapita, nafasi zinapita, nafasi zinaenda. By the time they realize, walipitwa mwaka uliopita na but one na but two. Na saa zingine wanaanza kufuata majira kutoka nyuma. Sio kama umewahi kuachwa na train ama na ndege, hata ukikimbiza hutapata. Mwisho uliniambia uliacha na train, kama sio wewe.
Ama ninaota? Ni kweli? Uliona kizungumkuti? Sawa, kunaendanga hivyo. Kama unataka kujua vile kunaendanga, muone baada ya ibada. Atakwambia vile huwa inaleta balaa. Kwa sababu hata ukipiga simu useme ningojewe, nilikuwa kwa jam. Wanaona wewe ukiwa mwenda wazimu kabisa. Sasa unashindwa. Hatujui kitu inaitwa jam. Tunajua wakati. Na pia wakati according to the calendar of God, kulingana na kalenda ya Mungu, kila mtu ako na wakati wake. Kuna yule mtu alikuwa pale kwa kisima, kwa maana kwa majira fulani kuna malaika alishuka na akayatipua maji, na aliyeingia wa kwanza aliponywa magonjwa yake yote, na watu walikuwa wanakuja wanaingia wanapona, wengine wanakuja wanaingia wanapona, na yeye akawa amekaa pale kwa miaka 38. Lakini kwa sababu Mungu ni wa neema, pia naye alipata nafasi yake. But kama si neema ya Mungu haingefanyika. So kuna watu nimekuja kuwahudumia leo. It is your season. Nakuja ukia rafiki yako mwambie it is your season. Hii